Mimi ni malkia wa vijembe, nakata nikitibu. Karibu ungana nami.
Wewe ngoja akiwa soba ndio ukae umwambie mume wangu, jamani, mimi nina jambo nataka tuongelee, huu ulevi wanikera kidogo, huu ulevi jamani waniumiza kwenye roho, kama kuna vile tuweza ng'ang'ana mimi na wewe tushirikiane tuupunguze. Mwanaume anlala ankunywa ankuja ankunywa, umeteta umeteta usiku mzima ndugu yangu, hakukusikia. Manake alipopiga paa aling'orota mpaka usubuhi, wewe ukateta, uliteta peke yako.
Mimi ni malkia wa vijembe, nakata nikitibu. Karibu ungana nami.
Jambo tena mtazamaji wangu, rafiki yangu, mdogo wangu, mkubwa wangu, karibu kwa video zangu. Kama kawaida ni mimi Malkia wa Mipasho, Malkia wa Vijembe na kukata nikikutibu. Sasa kabla niendelee, nitakusihi tu kusubscribe, like, share, comment. Ili gurudumu la maisha lazima tulisukume tukiwa pamoja. Leo nataka kuongelelea jambo muhimu. Leo nataka kuongelea jambo lingine ambalo linatumiwa tu message hapa pale. Nikaambiwa nimekuwa na hili na hili, je, tuendeleaje? Leo nataka kuongelea kuhusu kuishi na mume mlevi. Jamani, najua watu wengi wako waume wanwa pombe za uzo hapa nchi, pombe za nwewa. Lakini sijui nini na nini, mimi mwokofu, siwezi entertain. Lakini ujue wewe uliokoka ukampata, uliolewa na yeye, wengine mliokoka kama uko naye tayari ni mlevi, utamfanya nini? Utamuua? Utamtoa zaka? Ni mume wako. Wengine ulikutana naye akiwa mlevi, wewe ulikuwa pia wano ukaacha, utafanya nini? Utamwacha? Sasa leo nataka kuongelelea jinsi ya kuishi. Saa zingine ndugu yangu, hawa walevi kama wanlewa, hata ukiongea useme nini useme nini hasikii. Tuna tabia ya kuwa sisi twamgoja saa ile yuko hapa, haoni moja wala 11, ndio tuwakalisha chini, tuanza kuwapa lecture, tuanza kuwasomea. Je, ni jambo gani ambalo tuweza fanya ili angalau, unajua saa zingine nataka uache pombe, sitaki unwe, nataka sijui nini na nini. Saa zingine utasema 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 na hao maongezi yako hakuna mtu anayesikia. Saa zingine huwa mimi nasema tufanye vitendo, tuache mazungumzo. Saa zingine pia ile kelele yoiogopa ndio yuenda kuno. Kuna wanaume wano kwa sababu ya vijambo tu vidogo vidogo, yani vitabia, vituko vituko, vidrama vidrama venye nyumba, kwenye nyumba. So yonelea mimi nikija hapa kama nimelewa ndugu yangu, sitaviona hivyo vijambo, hayo maneno, hivyo vibwagizo huwa narushiwa, wala sitavisikia. Lakini saa zingine ndugu yangu, ni kweli, saa zingine huo ulevi wa udhi, saa zingine mtu ya kuudhi tu, lakini love, watu husema love wins all, si ndio? Love wins all. Jamani, wale wanaume ambao walevi wakija nyumbani tuoneshe mapenzi. Kuna watu wamekataa kuokoka kwa sababu ya tabia za wake zao. Mtu ni mwokofu, mtu ni kiongozi wa women ministry, lakini pale nyumbani tabia zake hazionyeshi Yesu. Pale nyumbani tabia zake hazihubiri Yesu. Matusi, yeye ndo head girl. Vibwagizo, yeye ndo head girl. Uongelezi mbaya, yeye ndo head girl. Hafanyi chochote nyumbani. Wokovu nkule kanisani tu. Pastor akiitana dadi, dadi akisema kanisani, basi tutaobey, tutasikiza. Lakini huyu dadi aliye hapa nyumbani, huyu mume wako ambaye wewe rent ni yake, chakula ni chake, nini humshughulikia ati kwa sababu yuano? Mimi nishaona watu, nishaona binadamu ambao wamebadilika kuwa kutoka ubaya kwa kuwa uzuri, na si kwa sababu ati mtu alikatazwa. Ni mtu tu alipendwa, ni mtu alioneshwa mapenzi, ni mtu alitritiwa vizuri. Jamani, waume watritiwe tu vizuri. Wewe ngoja akiwa soba ndio ukae umwambie mume wangu, jamani, mimi nina jambo nataka tuongelee, huu ulevi wanikera kidogo, huu ulevi jamani waniumiza kwenye roho, kama kuna vile tuweza ng'ang'ana mimi na wewe tushirikiane tuupunguze. Mwanaume anlala ankunywa ankuja ankunywa, umeteta umeteta usiku mzima ndugu yangu, hakukusikia. Manake alipopiga paa aling'orota mpaka usubuhi, wewe ukateta, uliteta peke yako.
Ili hayakuingia hata sikio hili yakatokeza sikio hili, maanake hayakuingia popote kabisa. Au maneno yako. Ameamka, umeamka, umeenda umempa chai na mkate, mtayarishe tu vizuri. Kama kweli limekuudhi, swalo, kaa lala nalo, litakuuma kweli, lakini jiambie mimi hili jambo nitalishughulikia. Amka vizuri mwanamke jamani, vizuri usubuhi, nenda jikoni, mtengenezee, mkaangie kamaini ama matumbo, maini ya karange vizuri bila maji, yaeke kitunguu peke yake tu na unyunyuzie dania juu, weka kapilipili kwa mbali. Kama una ukwaju wako, chukua ukwaju wako uchunge tu kidogo, alafu uweke kijiko kimoja pale ndani kuleta ule uchachu kidogo kwa mbali, alafu ile ini lipikie kasima kale kembamba, kale kasima kembamba kabisa, msavie ule mwanaume ale. Alafu kama kuna masoda mengine sitataja majina kwa sababu ya promotional purposes, lakini anasaidia pia kupunguza. Alafu ukishampa kale kasima, ukishampa lile ini ama lile tumbo ambalo likaanga na kitunguu peke yake, hujatia tomato, kitunguu, pilipili na dania na kitunguu saumu, unyunyuzia kwa ukwaju kako kidogo. Kwa kizungu nasikia ukwaju uitwa tamarind, ile nani juice yake kidogo tu ilete kale ka uchachu. Ile pilipili na ikishikana na ule uchachu wa ukwaju itakata ile hangover. Ikishakata ile hangover, akisha sober up, tumbo limeshiba. Pia hangover pia huwa yatolewa na kushiba pia. Akishiba pia ile hangover itatoka. Na sasa ukichanganya kushiba, uchanganye na ile pilipili, kale ka ukali ka pilipili, alafu uchanganye na ule uchachu wa ukwaju, utakata ile hangover. Ukikata ile hangover, dadangu, you have a sober husband in the morning. Kama boyfriend, kama fiancé, you have a sober boyfriend, you have a sober husband. Kaa chini naye sasa ndo mwambie, akisha sober up, akishakula, akishashiba, mpe maji anywe, apumzike kwanza, usimwanzie na vituko. Ngoja chakula kidigest kifike mpaka kikae kitulie. Kishatulia ile breakfast yake uliompa sasa, kishatulia, kaa pale kando, mwambie mume wangu, jana je ulichelewa, kulikuwa na matatizo, niliingiwa na wasiwasi tu, nkaa na wasiwasi, nkaa nitakujulia hali kuna nini. Baada ya pale kwanza create rapport, usiende direct kwa ile topic pia. Tengeneza rapport, lete ka story kidogo, break the ice. Wazungu wanasema break the ice. Manake pia yeye ana tension ya kuogopa, yajua alikukosea. Kwa hivyo akiwa na ile tension tayari already ashatengeneza defense mechanism kwa akili yake. Na akitengeneza defense mechanism, yeye haji kutafuta suluhu, yuaja kujitetea. Na wewe pia huendi kutafuta suluhu kama waenda na ukali, waenda kutafuta nini? Waenda kutafuta vita. Lakini ukibreak ile ice vizuri na utengeneze ile environment iwe ya kueleweka, iwe environment ambayo mweza ongea, basi hapo express uchungu wako, express nanio maudhi yako, lakini kimapenzi mwambie mume wangu, jana ulikuja umelewa, lakini wajua huu ulevi watuletea madhara hapa kwenye nyumba, mimi yanifanya navunjika moyo, mimi huu ulevi wako wanifanya yani sijisikii tena, yani kuna nio kupigania, sijisikii tena kutoa nguvu zangu kwa hii ndoa. Sasa mimi ningekuomba, najua huwezi amka ukaacha leo tu, huwezi amka ukaacha tu kwa siku moja, lakini mimi nakuomba tuanze, nataka tutembee na wewe mume wangu katika hii safari, tuanze pole pole. Na kama kuna jambo lolote labda ambalo linakusukuma kwa ukuta mume wangu la kufanya uwe mlevi, ambalo la kutuma ukanywe, basi niambie, hata kama ni mimi nijirekebishe, niambie ndo tupate suluhu, twende tukitembea na wewe hii safari. Wengine walianza pombe wakiwa high school, wengine walianza pombe wakiwa vijana wadogo. Sasa si jambo tu la kuamka na kuacha hivi. Kwa hivyo pia muoneshe mapenzi, muoneshe mshikeshike, mpe sababu ya kutaka kushinda nyumbani. Mbembeleze, mpetipeti mume wako jamani, mpetipeti. Antisada husema mume nkupetipetiwa, mpetipeti, kumpetipeti kwa wale wasiojua jamani ni kumbembeleza, kumlea vizuri. Akishashiba tumbo mshibishe na yale mengine, mwambie maneno mazuri mume wako, mwambie mume wangu, basi katika hii safari ya uachaji pombe mimi natembea na wewe, hata kama haunywi mwenzangu kama mimi. Mwambie mume wangu natembea na wewe, nataka nikusaidie, nataka tusaidiane, ndio hii pombe isije ikakuvunja, ndio hii pombe isije ikakuzeesha mume wangu, ndio pombe isije ikakuharibia nyumba mume wangu, pombe isije ikakuharibia kazi mume wangu, pombe isije ikakukosesha heshima mbele ya watoto wako mume wangu.
Mi nataka watoto wako wakuheshimu mume wangu, mi nataka watoto wangu wakupende mume wangu. Alafu pia nataka watoto wao tuonyeshe mifano mizuri, wasije wakaona baba mlevi nao wakataka kuwa mlevi. Kwa sababu ya hilo mume wangu, basi nakuomba tung'ang'ane ili huu ulevi upungue na baadaye uje uishe. Na ukiendelea kumuonesha hayo mapenzi, ukiendelea kumshika vizuri, ukiendelea kumuheshimu. Maanake kuna waume wakilewa wakosewa heshima. Ukiingia nyumbani ukiuliza chakula watukana. Ukiingia nyumbani ukiuliza chakula hakuna mtu atakaye kukuongelesha. Waitwa majina mabaya mabaya. Wengine nishasikia waitwa mpaka maumbwa. Mumeo wamuita umbwa wewe. Hiyo ni kukosa heshima. Hiyo ni kukosa heshima. Hata kama amekuja amelewa ni mume wako. Hata kama amekuja amelewa baba ya watoto wako, heshima lazima idumu. Na nakuhakikishia vile utakavyoishi nao, tabia zako zitadetermine kama atabadilika ama hatabadilika. Kwa hivyo wanawake, ndugu yangu, hao waume wenye ulevi, jamani, tuwa embrace, tuwapende, tuwalee vizuri, tukiwaonesha mapenzi. Vile kadri ya mapenzi yanavyopanda juu ndio kadri ya ulevi unavyoshuka. Kadri mapenzi yanavyoenda juu ndio ulevi unavyoshuka. Na penzi likifika kilele, pombe nayo itaiona mlango, pombe itawachwa. Kwa hivyo kama wataka mabadiliko katika ndoa yako, especially upande wa ulevi, wewe mwenyewe una suluhu mkononi mwako. Jifundishe kumpenda mume wako, mpende mume wako vizuri, muongeleshe mume wako kiheshima, muongeleshe mume wako kimapenzi, muoneshe mume wako kuwa hii safari tuko pamoja. Wacha kumuonesha mume wako kuwa amesimama peke yake. Wanaume wanataka kuoneshwa kuwa kati tuko pamoja, tuko pamoja jamani. Sawa wanawake, subscribe, like, share, comment. Malkia wa Vijembe, naendelea kukukata nikikupasha hapa hapa kwenye kiti changu.
Mimi ni Malkia wa Vijembe, nakata nikitibu. Karibu ungana nami.